Picha ya kwanza nimekuwekea inaonyesha mavuno. Huyo ni Yesu, mavuno. Na kabla hatujaomba, hebu sikieni.
Na hiyo speaker inaangalia magoti yangu, baadaye angalie macho. Hatari sana.
Hebu soma Ufunuo sura yake ni ya 14.
Kwa sababu hapo saidia. Haya, Revelation 14:14 na usikate kate hapa watu, unaona raia. Alafu nyinyi msizuie watu hapo.
Ama nikuje nikusaidie?
Nyinyi watumishi, msizuie watu hapo. Ulianzisha?
Haya. Ufunuo 14, Revelation 14 verse 14. Biblia inasemaje?
Inasema hivi, kisha nikaona natazama wingu jeupe, na wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu,
Soma. Yohana akamwona mmoja mfano wa mwanadamu ameketi juu ya wingu. Endelea.
mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali.
Hivi nashika
Na usikie vizuri, Yohana anamuona Yesu na anamuona na kifaa cha kuvuna inaitwa mundu mkali. Soma.
Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimulilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako
Sikia. Akaambiwa Yesu, tia mundu wako.
ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa.
Kwa nini? Hata sasa mavuno ya dunia siyo maharage na mahindi, ni wewe na mimi. Maana Yesu akija anakuja kuvuna dunia. Inamaanisha kuna ujumbe unaofaa kuandaa watu kwa sababu ya mavuno. Ujumbe huo ndio tumeuleta hapa. Ujumbe gani? Maana kabla ya Yesu kushuka kuvuna, lazima kuwe na ujumbe unaowasaidia watu. Na ukaribie usikie. Lazima kuwe na ujumbe dunia hii ambayo inafaa kukuandaa wewe na mimi kwa sababu ya tukio ambalo linaitwa mavuno ya mwisho ya dunia. Na ujumbe huo unapatikana katika kitabu cha Ufunuo, na ndio tunataka kuona tukiweka msingi. Yohana alionyeshwa Yesu atashuka, ambayo tunaisubiri sasa, lakini kabla hajashuka, Biblia inasema kuna ujumbe.
Kuna speaker imeacha kuongea.
ile ya pale juu. Ile speaker ya pale juu.
1 2.
Usipite pite hapa.
Ile ya juu, ile ya juu.
Unaona? Sasa angalia, iko sawa. Na usikie vizuri, kabla ya mavuno. Na Yesu alisema, sikia. Yesu alisema kabla tujaomba.
Mathayo 24. Mathayo 20.
Yesu alisema katika kitabu cha Luka. Hebu safiri pale, tunaweka msingi. Ujumbe ambao tumeuleta hapa ni ujumbe ambao si wa kawaida. Kwa hivyo tega sikio, tumia macho na chukua muda wako usikie ni nini ambayo inasemekana katika uwanja. Kabla ya mavuno ya mwisho, Yesu anasema Luka 17:26, Biblia, soma maandiko.
Aya.
Soma Biblia.
Inasema hivi, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
Hey. Yesu anasema ilivyokuwa siku za Nuhu.
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Tulia hapo, soma mstari wa 28.
28 inasema hivi, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
Na kama Sodoma. Tulia. Hata siku ile Lutu aliyoingia katika safina na aliyotoka katika Sodoma, ukanyesha mvua na kiberiti. Yesu ametupatia historia mbili. Anasema ilivyokuwa wakati wa Nuhu na ilivyokuwa wakati wa Sodoma, ndivyo itakavyokuwa kabla ya mavuno, siku zake mwana wa Adamu. Na ndio naona sasa, angalia, hata leo mavuno haiwezi kufanyika kabla Yesu hajaleta ujumbe wa mwisho duniani. Amosi 3:7. Amosi 3:7. Ndio naona kabla ya gharika kulikuwa na ujumbe, na ni Nuhu alipeana ujumbe huo, na watu walitakiwa kuingia kwa safina baada ya kusikia ujumbe wa ajabu, mvua itanyesha. Soma Biblia.
Inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Twende. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Unaona, wakati wa gharika ya Nuhu, Mungu alimuinua Nuhu akamwambia aenda uhubirie watu waingie kwa safina. Na safina yenyewe ilitengenezwa na magorofa matatu. Kwanza uelewe hiyo. Ilikuwa na magorofa matatu, safina ambayo watu wangeingia.
Genesis.
Mwanzo 6:16.
Hujafika. Hii miaka mitatu tumekuwa na wewe hujafika huko.
Sijui nikusaidie rafiki.
Mwanzo 6:16.
Na wewe unapita pita kwa kamera aje hapa kama conductor.
Genesis chapter 6 verse 16.
Inasema,
Nataka nikuonyeshe ujumbe wa sasa kabla ya mavuno. Maana Yesu anasema ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa, ilivyokuwa wakati wa Sodoma ndivyo itakavyokuwa. Sasa sikiliza,
inasema uifanye safina mwangaza,
soma. Mungu akamwambia Nuhu, fanya safina mwangaza,
ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja.
Alafu
Inasema ukaitie mlango wa safina
na ilikuwa na mlango mmoja safina, alafu
katika ubavu wake, ukaifanyie dari tatu,
ilikuwa na magorofa matatu gani?
Ya chini, ya pili na ya tatu.
Alafu na ingine Magorofa mangapi?
Matatu.
Haya, twende wakati wa Sodoma, maana Sodoma ingeangamizwa hivyo. Nasema Mungu amefunua, na Ibrahimu ndiye aliyefunuliwa siri ya kuangamizwa Sodoma. Hebu angalia, na aliona wakati Ibrahimu alikuwa ameketi, Mungu akamfunulia hiyo siri. Mungu akatuma malaika watatu. Walioingia Sodoma walikuwa ni wawili, mmoja alibaki na Ibrahimu, wawili waingia Sodoma. Kumbuka safina imetengenezwa na mlango mmoja, ilikuwa na magorofa matatu. Sasa tuangalie wakati wa Sodoma kabla hatujaomba. Mwalimu wangu, Mwanzo 18:1 Biblia
Hey. Inasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni.
Hebu sikia sasa, Sodoma inaenda kuangamizwa. Bwana akamtokea Ibrahimu katika mialoni ya Mamre
alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Alafu
akainua macho yake akaona, na tazama, Watu watatu wamesimama mbele yake.
nani? Na hao hawakuwa ni watu, walikuwa ni malaika watatu. Walikuwa ni malaika watatu. Mungu anatuma malaika watatu kabla ya kuangamizwa Sodoma. Mungu anamwambia Nuhu, tengeneza safina iliyo na magorofa matatu watu waingie. Na kipindi chetu tuko na ujumbe mara tatu kabla ya mavuno ya mwisho. Mavuno lazima ikue kama wakati wa Sodoma. Kwa nini? Hebu angalia Ufunuo 14, Revelation 14 verse 6.
Inasema,
Ngoja tuombe. Kama umevaa kofia vua, tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana, jina lako litukuzwe. Umetujalia neema watumishi wako tuweze kutangaza ujumbe wa milele katika maeneo haya. Kubali kututumia katika kama vyombo mikononi mwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tukumbushe maandiko utakayo watu kuelewa kupitia uweza wa Roho Mtakatifu. Tuongoze katika kweli, mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Ufunuo 14, Revelation 14 verse 6. Angalia ujumbe wa kwanza kabla ya mavuno, kabla ya mavuno ya mwisho. Maana Sodoma walituma malaika watatu, safina ilitengenezwa na magorofa matatu. Hebu tuangalie, maana Yohana wa Patmo anasema Yesu anakuja kuvuna dunia katika Ufunuo 14 mstari wa 14. Sasa anzia mstari wa 6 mpaka 13. Sikia.
Inasema, Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Twende. Hawa Ake
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza.
Kwa nini?
Kwa maana saa hukumu yake imekuja.
Kwa maana saa, huyo ni malaika wa kwanza. Kwa maana saa ya hukumu ya Mungu imekuja.
Msujudieni aliyezifanya mbingu na nchi bahari na chemchemi za maji.
na Huyo ni malaika wa kwanza, anaita watu wote waabudu Mungu wa kweli. Na saa ya hukumu ya Mungu imeingia duniani. Watu wanaokaa duniani waweze kutambua mambo hayo kwa haraka.
Nigeuzie hii laptop. Nitaitumia haraka.
Malaika wa kwanza anaita watu kwa ibada kabla ya mavuno, anatangazia watu. Na kuna malaika mwingine wa pili. Na ukienda nyumbani soma kitabu cha Genesis, utapata malaika wawili walibaki na Ibrahimu. Mmoja ndiye waliingia Sodoma, mmoja ndiye alibaki na Ibrahimu. Malaika wa pili anasemaje? Revelation 14 verse 8.
Inasema,
Wale wanaishi 2022, sikia ujumbe wetu. Revelation 14 verse 6.
Kisha mwingine malaika wa pili,
Revelation 14 verse 8. Kisha malaika mwingine wa pili
akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Ati umeanguka, umeanguka Huyo malaika wa pili anatangazia watu Babeli imeanguka.
Babeli.
Unaona? Malaika wa pili anasema Babeli imefanyaje?
Imeanguka.
Lakini swali inakuja, Babeli ni kusema nini? Ndio hii. Hey, umeanguka, umeanguka Babeli. Hebu sikieni mambo ya ajabu. Ndio hiyo. Ate malaika wa pili anasema Wale wanaishi duniani sasa, usipojua ujumbe wa malaika wa kwanza, ujue Mungu wa kweli mwabudu, utaingia kwa mtego wa kutokujua ujumbe wa malaika wa pili. Umeanguka, umeanguka Babeli.
Babeli.
Na Babeli ni mji gani? Hebu nisomee Ufunuo 17. Unajua watu wengine hawana habari. Kila kizazi kiko na ujumbe wake. Every generation has a present truth message for that generation. Yohana wa Patmo anatangazia dunia kwa ujumbe wa malaika wa pili, Revelation 14 verse 8, fallen, fallen is Babylon. Babeli ni mji gani? Kama hujawahi kusikia, maana hapa hatujaleta ujumbe wa kawaida. Kwanza ni kuonye mapema. Yohana anasema ukipatikana Babeli, shauri yako, maana Babeli imeanguka, watu wajipange duniani. Babeli ni mji gani? Soma usikie Ufunuo 17:1 mpaka 6. Tunagusia.
Inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba.
Twende. Biblia kwa wapi na kitambaa bila alifunga? Twende Biblia.
Inasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vitasa saba akanena nami akisema,
mwenye pole pole. Yohana anasema mmoja wa wale malaika saba aliyekuwa na vitasa saba vya mwisho vya ghadhabu ya Mungu akaja kwake Yohana akanena naye akisema,
njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
aketie Mapresident wa dunia kwanza, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, South Africa, Morocco, Egypt, Libya, Marekani, Italy, Spain, Switzerland, mataifa yote unajua duniani, wafalme ama viongozi wa dunia wamezini naye na raia
nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Unaona ni kwa sababu gani dunia iko na shida? Endelea usikie.
Inasema akanichukua katika roho hata jangwani.
Yohana akachukuliwa katika roho hata jangwani.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Soma.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
naye Alafu
na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri.
Sikia, Biblia inasema katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa na siri, na hiyo ndiyo siri ambayo shetani hataki watu wengi wajue, maana ukijua utakuwa umetoka kwa mtego wake. Alikuwa na jina limeandikwa na siri gani?
Babeli mkuu, Mama wa makahaba Na machukizo ya nchi.
nani? na nini? Ndio sababu corona ilikuja, nzige walioachiliwa, tsunami, shida mingi Ukraine napiga, ni huyu mama. Wewe kuja kwa mkutano utaona balaa. Ni huyu mama. Huyu ndiye ameteka wafalme wa dunia na raia walioko duniani hawamjui na hawana habari. Mungu akasema Babeli inaanguka, watu watambue Babeli, wafundishwe Petro hakuhubiri hiyo.
watoke.
Hakuna mitume wa Yesu walifundisha ujumbe huo. Hakuna manabii walifundisha. Huu ni ujumbe ambao unafundishwa kipindi chetu. Maana Babeli imeinuka kipindi cha mwisho historia dunia inapofungwa. Kwa hivyo ukikuja kwa mkutano, kuja na kalamu na karatasi mahali unaandika, maana hapa ni maandiko ya Biblia. Hapa hakuna mambo mengi. Biblia ndio tunafundisha. Yesu alisema wafundishwe, kwa hivyo tunafundisha Biblia. Sawa eh?
Kabisa.
Sasa Babeli, huu ndio mji unatawala dunia sasa. Watu wanafaa kuelewa njama za shetani. Alafu nikufundishe kwa nini Mungu akaruhusu iandikwe kitabu cha Danieli na Ufunuo. Kwa nini Mungu aliruhusu? Kando na ujumbe wa malaika wa pili, na hii tutafundisha hapa. Nilikuwa ninakuonyesha. Hii nitafundisha. Sasa kuna malaika mwingine watatu. Hii Revelation 14 verse 9. Ukikosa kuelewa hii, hata ya tatu hautaelewa. Angalia.
Hii inasema
Revelation 14 verse 9. Nasemaje?
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama,
Nini? Mtu yeyote akiingia kwa ibada ya huyo mnyama
na sanamu yake,
na ibada ya sanamu ya huyo mnyama,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake.
Ukiingia hapa, shauri yako. Ukiingia kwa ibada ya huyo mnyama, ayaye. Malaika wa kwanza anaambia dunia abudu Malaika wa pili anatangazia dunia Babeli imeanguka, toke Malaika wa tatu anasema ukiingia kwa ibada ya mnyama na sanamu yake utapokea na utateketezwa na Mungu.
Mungu. tokeni. chapa
Kwa hiyo ujumbe mara ngapi?
Tatu.
Tuulize Yesu kama ni tatu. Marko 4:26, angalia.
Tuko na ujumbe mara tatu, Marko 4. Alafu nikwambie ni kwa nini kitabu cha Ufunuo kimeandikwa, ingawaje watu hawasomi. Kwa nini? Marko 4:26. Kwanza tuko na ujumbe mara tatu kabla ya mavuno. Tuko na ujumbe wa kwanza, ujumbe wa pili na ujumbe wa tatu. Saa hii tunaishi kipindi cha the third angel's message warning the world. Ujumbe wa malaika yule wa tatu ndio inafaa kutuonya sasa. Kwa hivyo kama hujui ya kwanza na ya pili, kuja kwa uwanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisalamie tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wanapenda Biblia na ukweli kabisa? Basi uko mahali pazuri. Umefika. Kama unapenda ukweli wa Biblia, umefika. Jipatie raha, starehe, tumie macho na masikio, maana umefika. Kama unapenda Biblia na ukweli, umefika. Usijisumbue sana. Aya, Yesu alisema ujumbe mara tatu, Ufunuo 14. Wapi?
Marko 4:26.
Twende.
Akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi.
Na mbegu ni nini? Ni 310.
Neno la Mungu.
Siwasomee ndio tujue.
Luka 8 pale.
Unajua kuna kipindi watu waliambiwa panda mbegu 310 na watu walipanda. Ndio naona politician mwingine akisema, ukisikia wanasema panda mbegu 310, waambie waende Kenya Cereals Board. Unajua mbegu si pesa. Marko ni ngapi? Luka 8:11.
Inasema na huo mfano Maana yake ni hii.
Ni gani? Soma.
Mbegu Ni neno la Mungu.
Ni 310. Hatari. Haya, rudi Luka 8.
Inasema
Marko 4.
Inasema hivi.
Marko 4:26. Nataka nikuonyeshe tuko na ujumbe mara tatu kabla ya mavuno. Ujumbe mara Ujumbe wa malaika wa kwanza, abudu Mungu.
tatu.
Ujumbe wa malaika wa pili, Babeli inaanguka, toka. Usiingie kwa uongo wa wafalme wa dunia na raia walioko duniani. Usiingie hapo. Malaika wa tatu, usiingie kwa ibada ya mnyama na sanamu yake, utapokea chapa. Wale wataelewa ujumbe huo, hakuna vile shetani atakuletea shida. Kipindi chetu Marko 4:26 Biblia.
kabisa. Akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi,
ambayo ni neno la Mungu. Kipindi cha mwisho soma.
Akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea.
Mbegu, neno la Mungu ambalo linapandwa sasa linamea
na kukua, asivyojua yeye.
Kwa nini?
Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke.
Kwanza kisha kisha Kwa hivyo kuna kwanza jani inaleta ujumbe wa kwanza, inaitwa Ya pili ya tatu
jani. suke, ngano. Inasema ngano pevu.
Ngano pevu ikishapandwa ndani ya mioyo ya wanadamu, nini inafuatilia?
Hata matunda yakiiva,
Matunda yakiiva na ujumbe wa mwisho,
mara atapeleka mundu.
Kwa nini?
Kwa kuwa mavuno yamefika.
Ujumbe ngapi hizo?
Tatu.
Umeshika? Ujumbe ngapi?
Tatu.
Sasa tunaanza safari. Kila kizazi kiko na ujumbe wake. Inalingana mhubiri anahubiri wapi kwa Biblia. Kuanzia Genesis to Revelation, vitabu ngapi hizo?
66.
Vitabu 66. Kila kizazi kiko na ujumbe wake. Sisi ambao tunaishi sasa tuko na ujumbe kabla ya Kwani Petro anaishi sahihi?
wetu mavuno.
Hebu tuulize Yesu, ujumbe wetu uko wapi kabla ya mavuno? Ujumbe wetu sisi ambao tunaishi sasa, ujumbe wetu. Na ni kwa nini Mungu amesema tusome hapo? Sikia vizuri. Mathayo 24 mstari wake ni wa 3. Mathayo 24 mstari wake ni wa 3. Sikia.
Inasema, Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Twende. Yesu ameketi juu ya mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini?
Angalia swali la wanafunzi, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
Ate
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Petro, Yohana na mitume wanauliza dalili ya kuja kwa Yesu na ya mwisho wa dunia.
Wa mwisho wa dunia.
Kwani wako hai?
Wamekufa bado.
Nani wako hai leo?
Sisi.
Si ni hawa na sisi? Kwa hivyo mitume wanauliza kwa niaba Sikia Yesu anajibu.
yetu.
Yesu mwenyewe sikia. Hao walizikwa, hao hawako sahi. Sisi ndio tunaangalia ishara hizo na dalili. Sasa kuna ujumbe, na ndio naona Yesu alisema ujumbe wa mwisho dunia hii inaanza kutambulika wapi? Mathayo 24 mstari wake ni wa 14 na mstari wa 15. Sikia vizuri.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo
ndipo ule mwisho utakapokuja.
Wacha nichukue assignment.
Yesu anasema habari njema itahubiriwa kabla ya mwisho Hizo habari njema za ufalme ziko mara ngapi?
kuja. Tatu.
Mara ngapi?
Tatu.
Si tumeona?
Hii
ni mara ngapi?
Tatu.
Tuko na ujumbe wa kwanza, Revelation 14 verse 6. Kabla ya mwisho tuko na ujumbe wa pili, Babeli inaanguka. Tuko na ujumbe wa tatu, usiingie kwa mnyama na sanamu yake, utapokea Habari njema za ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa kwa mataifa Hapo ndipo
chapa. ushuhuda yote. mwisho utakapokuja,
mavuno itakuja. Haya, sikia sasa Yesu. Sikieni. Sikia mahali Yesu anatuambia tusome. Hebu sikieni vizuri. Yesu mwenyewe habari hizi njema kabla ya mavuno tuzipate kwa kitabu gani kwanza? The gospel ambayo inafaa kueleweka duniani sasa, tupate kwa kitabu gani? Mathayo 24:15. Sikia.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
wale wanaishi sasa, tutakapoona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
asomaye Kumbe Yesu anasema tuelewe kitabu gani?
Cha Danieli.
Danieli ndio wa kwanza kuandika mambo haya, si Yohana. Kitabu cha kwanza unafaa kujua, maana iko na injili ya mwisho dunia hii, ni kitabu cha Danieli. Sawa?
Hii kabisa.
Tuko pamoja Si Yohana wa Patmo. Danieli ndiye ameandika mambo haya kwa undani. Kwa hivyo Danieli aliandikia ukina nani? Sikieni. Na unajua kuna mambo shetani anajua, alafu turudi tuangalie kwa nini Mungu anaruhusu iandikwe Danieli na Ufunuo. Sikieni. Danieli alipoandika aliambiwa andikie ukina nani? Danieli 12 mstari wake ndio ile. Sikia.
Inasema,
maana Yesu amesema tuanzie hapo. Hapo ndio kuna ujumbe. Soma usikie.
Lakini wewe he Danieli,
Gabrieli anamwambia Danieli, wewe e Danieli,
yafunge maneno haya ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Oh, wakati wa Danieli aliambiwa ufunike mpaka wakati wa Okay.
mwisho. mwisho.
Akataka kuuliza zaidi, hata mimi nataka kujua. Akaambiwa hapana, hiyo vitu hata nikikwambia hauwezi kuelewa, wachia watu wa siku za mwisho, wale wataishi duniani 2022, hao ndio wataelewa. Danieli 12 mstari wake ni wa 8. Sikia vile malaika alivyomwambia Danieli. Soma.
Inasema, nami nikasikia, lakini sikuelewa.
Sasa angeelewa nini? Na
Watoto nyamazeni.
Sasa angeelewa nini?
Ndipo nikasema,
Danieli akamwambia malaika Gabrieli,
"Ee Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje?"
Danieli anauliza tena, mwisho itakuwaje? Maana alitamani aishi ashuhudie mwisho. Malaika akamwambia Danieli, akamwambia kitu gani?
Akasema, enda zako Danieli.
Kwa nini?
Maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Bas, kesi imefungwa. Rudia Mathayo 24. Yesu anasema tusome Danieli hapo, na wale watasoma Danieli peke yake, hakuna vile watadanganyika kipindi cha mwisho, maana hapo ndio kuna ujumbe wetu, hapo ndio kuna maneno. Alafu sasa nikuonyesha ni kwa nini hapo ndio kuna mambo. Danieli, tunaanzia hapo na tunamuuliza Yesu na manabii wengine watusaidie sisi ambao tunaishi 2022, ujumbe wetu ni gani na iko na uzito gani? Uzito gani? Usisahau shetani miaka hiyo yote ametamani kuteka dunia, na hapa ndiye anakuja kumalizia kampeni zake za mwisho. Kwa hivyo ujumbe wetu uko na uzito, maana manabii walikufa katika imani, hakuna mtu aliwahi kupatiwa taji. Kuna yote?
Hakuna.
Si wanatusubiri sisi waone ambavyo tutashinda kipindi cha Na wacha nikwambie, soma kwanza ndio tupige hatua.
mwisho. 24 Inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Mstari wa 15. asomaye Kwa hivyo kitabu cha kwanza tufahamu ni kitabu gani?
Cha Danieli.
Ya pili ni gani ambayo inatishia shetani? Ufunuo 1:1 mpaka 3. Sikia.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu hawaonyeshi watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi,
mambo ambayo kwamba hayana budi kuweka upesi. Naye
akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona.
Hebu sikieni, ati awaonyeshe watumwa wake watu mambo ambayo hayana budi kuweka upesi, Naye akatuma kwa mkono malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Yaani mambo yote aliyoyaona kuanzia Ufunuo 1 mpaka Ufunuo 22 inaitwa ushuhuda wa Yesu Kristo. Mstari wa 3 Yesu anasema heri na
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu.
Mumebarikiwa. Watu wajabarikiwa wale wanaenda siasa. Mikutano ya siasa imejaa watu kama njugu. Nini unadhania kuna ukweli inahubiriwa? Lakini Mungu anasema nyinyi ndio mmebarikiwa, maana mnasikia maneno ya unabii wa kitabu
cha Ufunuo.
Lakini angalia mibaraka itatoshea aje? Maliza.
Na kuyashika yaliyoandikwa humo.
Wale wanakamata wamebarikiwa zaidi. Kwa nini?
Kwa maana wakati huu karibu.
Asante. Kwa hivyo shetani anajua ujumbe ambao unaweza kuwasaidia wanadamu. Anajua. Na niliona Mungu ilimlazimisha Mungu aandike. Hebu mwalimu wangu. Wacha tuutoe sababu. Kwa nini Mungu ameruhusu iandikwe kitabu cha Revelation peke yake? Kwa nini? Sikieni na usikie vizuri. Na ni kwa nini shetani hataki wale watajua njama zake na siri zake? Unajua, sikieni wapendwa, kabla ya kuumba dunia hii shetani alikuwa amefanya rebellion, yani alikuwa amepinga mambo ya Mungu na kichwa. Na unaona hii Biblia, leta Biblia. Unaona hii Biblia, kuna ingine nilikwambia tangia juzi, Biblia iko na mambo matatu tangia juzi. Jambo la kwanza ambayo iko katika Biblia inaitwa the gospel ama injili, injili ya kawaida ambayo inahusu wokovu wa mwanadamu na kuingia kwa dhambi duniani. Unafaa kujua hiyo. Ya pili katika Biblia inaitwa mafundisho ya kweli ya Biblia, Bible doctrine. Mtu anabatizwa aje? Mtu akikufa anaenda anga wapi? Unashika hiyo? Pasaka ya kweli ni gani? Mwanamke anafaa kuvaa vipi? Mwanaume anafaa kukuwa na bibi nne ama moja? Hizo zinaitwa Bible doctrine, mafundisho ya Biblia.
Ya Biblia.
Mkristo anakula nini na hakuli nini? Sawa?
Kabisa.
Hiyo inaitwa Bible Hiyo ni jambo la pili katika Biblia.
doctrine.
Jambo la tatu katika Biblia inaitwa unabii wa Biblia, Bible prophecy. Petero wa pili 1:19. Wacha tuweke msingi mzuri. Sasa hii ndio balaa. Hii inaitwa unabii wa Biblia, Danieli na Ufunuo. Biblia mzima inazungumzia unabii kwa sababu kuna mambo ambayo shetani alianzisha mbinguni kabla ya dunia kuumbwa, ambayo inaenda kuishia hapa. Na wale wanaishi duniani wanamwamini Yesu kama Bwana na Mkombozi, lazima wajue unabii umefika wapi, ili tuwe katika kambi ya Mungu. Maana unabii unafichua siri za shetani na kuziweka wazi. Kila mtu anachagua ukweli, anawachana na uasi. Ndio sababu Mungu ameandika kitabu cha Ufunuo. Mwalimu Petero wa pili 1:19 Biblia
Kabisa. Inasema nasi tuna lile neno la unabii, lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
tuko na neno la unabii Maliza.
Mkijua neno hili kwanza,
Mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Hauwezi kutafsiri vile unataka. Kwa nini?
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wake Kumbe walinena yaliyotoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa nini Mungu alitoa unabii ikaandikwa kitabu cha Revelation peke yake? Shetani alikuwa na ajenda. Sikieni sasa. Na hiyo ndio watu wengi hawajui. Watu wengi wanaenda kanisa tu ama haendi. Lakini kuna kitu unafaa kujua, inaitwa the Great Controversy. Mapambano makubwa yaliyoanza mbinguni. Ndio hii inakuja kuishia hapa. Ndio naona Mungu amepeana ujumbe mara tatu. Kuna mapambano yaliyoanza mbinguni kabla ya wanadamu kuumbwa. Na ilianza na Lucifer. Alileta madai. Mwalimu wangu.
Kabisa.
Isaiah 14 verse 12 ndio tukuje Revelation 13.
Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Nani? Alianguka mwana wa asubuhi. Twende.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa.
Ati anaangusha Na sisi tunasikianga ati mambo itarudi nomo
mataifa. kwao tu.
Kumbe anaangusha mataifa.
Mataifa.
Haya, anza kujipanga. Haya, soma.
Nawe ulisema moyoni mwako.
Sasa hapa ndio nataka uwe makini, kuwa makini. Lucifer alikatwa kutoka mbinguni. Kuna mambo alisema ndani ya moyo, kuna mambo alitaka kufanya, kuna mambo alitaka kuleta.
Nawe ulisema moyoni mwako. Moja,
Nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
mbili, tatu, wapi? Nne,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
tano. Ni ngapi hizo?
5.
Usisahau hiyo. Mkristo yeyote mwenye anasoma Biblia, hiyo vitu tano ndiyo Mungu imemfanya akaandika kitabu cha Ufunuo na Danieli peke yake. Vitu ngapi hizo?
5.
Madai ya shetani ngapi?
5.
Ndio naona Mungu hangemuua shetani. Sasa angemuua na alileta madai mangapi?
5.
Wale malaika waliosalia wangemtumikia Mungu kwa uoga. Unaona vile alifanyia Lucifer, we kila mtu ajipange. We. Mungu alikuwa anajilinda, angemuua shetani na shetani ameleta madai. Sasa unamuulia nini? Unasikia hiyo? Kuna watu wengi wao wanauliza, si Mungu angeua shetani atuache? Hapana, angemuua. Sasa angemuua, upendo wa Mungu ungeonekana wapi? Na kuna madai imeletwa. Ya kwanza. Ya pili, kama Mungu angemuua shetani, malaika wengine wangejua, oh, kuna kitu Mungu anatuficha, si ndio? Si ndio?
Kabisa.
Si kuna madai imeletwa na umemnyamazisha mwenye madai.
Kabisa.
Si basi kuna kitu anatuficha.
Kabisa.
Mungu alikuwa anajilinda. Na jambo la pili, yeye hafichi chochote kwa ajili ya shetani. Ya tatu, sikia ya tatu. Sogea hiyo gari ipite. Sikia ya tatu. Jambo la tatu, kama Mungu angedhubutu kumuua Lucifer on the spot, sawa? Sawa eh?
Kabisa.
Sasa hayo madai yake, na alisema ni mazuri kuliko ya Mungu, yangeonekana aje ni ya uongo? Unasikia hiyo? Si ndio? Si alisema ako na madai matano mazuri kuliko ya Mungu?
Ya Mungu.
Sasa kama Mungu angemuua on the spot, ingeonekana wapi hiyo madai ni ya uongo ama ni ya ukweli? Ingeonekana wapi? Si unaona Mungu alikuwa na uchaguzi mzuri uchaguzi wa kipekee.
Kabisa.
Mungu akasema wewe uko na ajenda tano, na unasema zangu si nzuri, Sasa toka, enda ukaweke kiti mahali unataka, na ujue kiti maana yake serikali ama ufalme. Zaburi 103 aya 19, sikia.
Inasema Zaburi 103.
Hebu sikia Mkristo mwenzangu ama yeyote mwenye anasikiza. Kama kuna kitu unafaa kuelewa inaitwa the great controversy, vita. Shetani alianzisha madai matano. Na hiyo ukikosa kuelewa basi utaingia kwa mtego wa mwisho ambao sasa umeingia duniani. Mwalimu wangu, shetani alisema ako na kuliko ile kiti ya mzuri kuliko ya Kiti maana yake nini?
Kiti ya Mungu, ya Mungu.
Psalms 103 verse 19, sikia.
Inasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
Na kumbe Bwana ako na kiti, maana yake ni ufalme wa Shetani akasema hata mimi nitakuwa na yangu.
Ufalme wake.
Akafukuzwa, akasema ende Revelation 12. Akafukuzwa na Mungu akasema tafuta mahali utaendeleza ajenda zako ngapi?
5.
Na kuna kitu nitawaambia pengine itakushangaza hujawahi kujua. Shetani akaambiwa tafuta mahali utaendeleza ajenda tano. Hapa kiti ni kimoja, mimi ndio mfalme. Sitakuua. Na ndio naona mwanadamu aliumbwa, mwalimu, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Au watatu. Watatu.
Jambo lolote lidhibiti.
Lidhibitike.
Kwani shetani alipotenda dhambi, alitenda dhambi kwa mbele ya nani? Mungu na nani?
Yesu.
Mungu na malaika. Unajua Yesu ako katika uungu.
Kabisa.
Kwa hivyo shetani alitenda dhambi mbele ya Mungu na malaika.
Na malaika.
Kulikuwa na shahidi mwingine? Hakukuwa nayo.
Hakukuwa mwingine.
Sasa Mungu anachagua shahidi watatu. Ndio unaona shetani alifukuzwa. Maana Mungu anataka kuleta shahidi watatu mbinguni ambayo ni wewe na mimi. Hebu sikieni. Mungu hata saa hii tuko duniani. Mwanadamu aliumbwa duniani kwa nini? Mungu anataka kuleta shahidi namba 3. Mungu ndiye shahidi wa kwanza, shetani ni muongo. Shahidi wa pili ni malaika. Shahidi wa tatu ni nani? Sasa ndio tuko hii dunia sasa. Mungu anatafuta shahidi namba 3 ili kesi ya shetani ifungwe milele. Ndio naona tuko hapa tunasikia hii. Uko wapi? Revelation 12.
Hii Kabisa inasema, kulikuwa na vita mbinguni.
Verse 7. Sikia. Sikia. Kukatokea na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Alafu
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
nao Soma.
Yule joka akatupwa.
Sikia, yule joka akatupwa,
Yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, haudanganya ulimwengu wote.
Hapana, apeaye ulimwengu pilau.
Haudanganyaye ulimwengu wote.
Ati nani?
Haudanganyaye ulimwengu wote.
Ulimwengu Maana najua ulimwenguni Mungu anakuja kuondoa shahidi namba 3.
Namba 3
Ndio tunatafutwa sahihi duniani, wale watasimama na Mungu katika controversy ya mwisho. Sikia sasa Biblia, sikia.
Inasema, akatupwa hata nchi Na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Sikia. Na nani? Ati malaika Shetani aliwadanganya na kuwashawishi malaika wa Mungu thuruthi moja, wakawa upande wake.
zake.
Ukisikia thuruthi moja ni 1/3. Wanaweza kumwagika duniani, na sasa wako duniani. Shetani amegawa malaika zake katika nchi kavu, hapa wako, katika bahari na katika anga. Sehemu ngapi hizo?
Tatu.
Sehemu tatu. Katika anga, unaona mtu anavuruta sigara tu kama train. Yaani anaweka sumu kwa anga. Ndio unaona unafaa kuomba kila wakati. Hii pumzi tunavuta, mtu anavuta sigara, ananunua sigara, na wewe ndio unavuta kumuliko. Moshi, pumzi, yani anahakikisha hewa imechafuka, magonjwa. Shetani katika anga, ajali za ndege, vitu kama hivyo, yani anga ichafuke. Shetani amegawa malaika zake katika nchi kavu kama sasa. Kwa mfano wa wanadamu ni watu, lakini wako na mapepo, wengine wanajua, wengine hawana habari, wengine ni wahubiri, wengine wako makanisani na wengine wanatembea. Takuja kuangalia. Hiyo ni nchi kavu. Sasa nchi kavu ndio iko na vituko. Shetani kama sasa anahakikisha watu katika nchi kavu hawapati nafasi ya kusikia ujumbe ya kuwaokoa. Mtu anafanya kazi 24/7. Usiku yeye ni watchman, mchana ako kwa supermarket. Unasomaga Biblia saa ngapi? Anatafutia familia. Nakuja nikuonyeshe. Yaani nchi kavu katika nchi anahakikisha wanadamu hawatawahi pata nafasi ya kusoma maandiko na ukweli, hasa ujumbe wa sasa. Sikia, tumekuletea maneno. Sikia, nakuletea maneno. Luka 10 mstari wake no 18 mstari wake ni wa 10. Sikia. Tunaendelea pole pole. Alafu nirudi Revelation. Kwa nini Mungu ameandika kitabu cha Revelation? Kwa nini Mungu ameandika? Na kama huwezi soma, kuja kwa mkutano, sikia kama ushuhuda. Elewa ni nini inafanyika duniani. Uwe na maamuzi mazuri, sije ukapotea. Soma Biblia.
Hii Luka 18.
Luka 10:18. Yesu akasema nalimuona shetani.
Inasema hivi.
Soma.
10:18 kitabu cha Luka inasema.
Huyo ni Yesu, soma.
Inasema akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Akawaambia, Kumbe shetani alianguka kama
umeme.
Na Yesu alimshinda aje? Yesu alimshinda aje shetani?
Kwa neno.
Mathayo 4, sikia. Kama kuna kitu shetani anaogopa ni watu wanajua ukweli kumhusu na Biblia. Yaani jipange, anza kusoma Biblia na ukae katika kweli. Shetani anakuogopa. Na unaona Yesu alimshinda shetani kwa njia hiyo. Soma usikie Mathayo 4 mstari wake ni wa 4.
Inasema, Naye akajibu akasema,
sikia. Yesu akajibu akamwambia shetani, Hapana, nitakupiga teke, toka hapa.
imeandikwa. Imeandikwa.
Alimwambia nitakutandika teke.
Imeandikwa.
Yesu alimshinda akimwambia imeandikwa.
Imeandikwa.
Kumbe Yesu alijua Na leo watu wanamshinda shetani aje?
maandiko.
Unaona nyimbo watu wanaimba mateke, mateke, mateke. Si ndio? Wanampiga na gumboot. Nishangaa watu wanapiga shetani mateke. Mtampata wapi? Mateke. Unaona watu wanaimba mateke. Shetani akija sote tuko tayari. Na hakuna mtu ako na Biblia hapo na wako tayari. Shangaa, kizazi cha ajabu. Shetani akija sote tuko tayari. Akija mbele yako kanyanga kanya, utamkanyanga na kiatu gani ya kufe? Ni gani? Rubber, palms, boots, safari boots ni gani?
Wewe unaona akikufa na gani? Yesu alimshinda akisema imeandikwa.
Imeandikwa.
Na leo tunataka kumshinda kusema tunamkanya, Atatoka damu.
Kumkanyanga. Bala.
Akatupwa, akagawa majeshi. Na shetani ana shida na watu. Shetani yako na shida na wale watajua ukweli. Hebu sikia Wakorintho wa pili 2:11. Ndio tumeanza kazi, sikieni. Ndio tumeanza kazi. Shetani mwenye alisumbua Musa jangwani miaka 40 ndio unataka kukanyaga na rubber shoes leo. Hai. Huyu mwenye aling'ang'ana na Yesu mbinguni, kung'ang'ana, leo unataka kumkanyaga na pumps ile iko sharp shooter hadi mate. Ala.
Na umezaliwa juzi
Na wewe ni wajuzi hata miaka 40 hujafika. Hatari sana. Kizazi cha ajabu. Soma Biblia.
Inasema, shetani asije akapata kutushinda,
Twende. Sikia point. Kanisa la kwanza waliambiwa hivi, shetani asije akapata kuwashinda,
kwa maana atukose kuzijua fikra zake.
Kwa hivyo kitu ya kwanza wa Kristo tujue fikira Tunajua aje?
zake.
Ndio maana shetani alipofukuzwa, rudi Ufunuo 12 mstari wake ni wa 11 na 12. Revelation 12 verse 11 na verse 12. Na ukikuja kesho kwa mkutano, kuja na mahali unaandika. Nataka watu waandike wakasome manyumbani. Kitoa andiko wewe unaandika. Haya, soma.
Inasema,
Wanaume sikieni hapo, msiweke kama kujingine, mkutano ni moja. Soma Biblia.
Inasema, Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu.
Twende. Sasa sikieni, wakati shetani anafukuzwa, sikia wewe mzee. Sauti inasema, basi shangilieni enyi mbingu
nanyi mkao humo.
Na huenda watu watapata hiyo meaning eh? Sikia. Inasemekana basi shangilieni
enyi mbingu,
enyi mbingu, sio mbinguni mahali Mungu anakaa
kabisa.
Kuna mbingu zingine wanaambiwa wafurahi na washangilie hizo mbingu na kuna watu wanakaa kwa hizo mbingu Kwa nini wafurahi?
zingine, zingine.
Hebu nisikie.
Inasema, Inamalizia ikisema ole kwa nchi,
Kwa nini wanashangilia? Ole ya nchi nchi yetu na bahari, ole wetu.
na bahari,
Lakini mbingu hizo zingine washangilie na wale wanakaa huko. Kwa nini dunia yetu iomboleze? Kwa nini yetu iomboleze? Soma usikie.
Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi.
Oh, kumbe shetani alikuja dunia Kumbe kuna mbingu zingine hakuingia.
yetu. Hakuingia.
Hiyo ndio kitu watu wengine hawajui. Kuna mbingu zingine ambazo ziko na watu na hazijawahi kuingia kwa dhambi, Yesu akasema mwenye kondoo ngapi?
na watu wanaishi. 100.
Aliwacha ngapi?
69.
Akaenda kuokoa ngapi?
Moja.
Si ni yetu? Haya, tutakufundisha baadaye. Hiyo tutakufundisha baadaye. Unadhania ni yetu peke yake?
Hii.
Kwani wazee 24 wametoka wapi? Ndio naona Mungu amechagua wazee 24. Amewaambia kujeni. Na kila mmoja ako na crown yake. Kuja. Adam ndiye alikuwa na crown ya dunia hii, akanyang'anywa na shetani. Yeye ndiye
Waebrania 1 inasema worlds.
Unasoma kwa Kiingereza ama Kiswahili?
Kiingereza ndio mzuri.
Lakini sasa haiko. Unajua tungesoma lakini tuna Kiingereza.
King James.
King James Version.
Waebrania 1.
Soma Biblia utajua mambo mengi. Hii dunia yetu ni moja kati ya zile nyingi ambazo hazikuingia dhambini. Shetani huyu. Kwa hivyo great controversy imefunuliwa katika dunia hii, lakini mbingu zingine zimetulia salama. Ndio naona Mungu alichagua wawakilishi wa hizo mbingu zingine waje waone vile Mungu anakuja kumaliza dhambi dunia hii na kuchukua washindi wale ambao ni shahidi namba 3 waingie katika mbingu ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Ayubu, Biblia inasema hapo ilikuwa wana wa Mungu walipoenda kujidhihirisha mbele za shetani naye Maana shetani alidai dunia ni yake, hii ni yake.
Mungu, akaja.
Wale wengine walipokuja kuleta ripoti za mbingu zao, shetani alikuja kudai kuleta ripoti ya hii. Ndio Mungu anamuuliza umetoka wapi? Kutembea tembea duniani kwangu. Umemwona huko Ayubu? O, huko ni kwako. Ngojea Yesu akuje ndio utaona baridi.
Waebrania 1:2.
Sikia, Waebrania Hebrews.
Inasema hivi, Hath in these last days spoken unto us by his Son,
God has spoken to us in these last days by his Son,
whom he hath appointed heir of all things,
ambaye alimchagua kuwa mrithi wa mambo yote,
by whom also he made the worlds.
Ati kupitia Yesu aliumba nini?
Dunia mingi, si moja.
The worlds.
Ndio usome vizuri. Kwa hivyo si world moja, ziko nyingi.
Nyingi.
Ndio Yesu anasema ako na kondoo ngapi?
Yako na kondoo 199, moja ni yetu.
Akawacha ngapi? Amekuja kurescue gani? Na usikie vizuri. Ndio unaona Yesu akaweka vitu akiba. Aliweka hizi siri. Shetani alipofukuzwa, wakati alifukuzwa Lucifer, Mungu akaweka akiba mambo, akasema nitafunua. Shetani alikuwa na Angalia Revelation 13 sasa, angalia drama ya mwisho.
Kiti. Inasema
The final drama on the planet Earth. Wachana na hizo zingine. Hizo zingine zinaangalia dunia. Na wacha niwaambie kitu, hata ukienda kulala usiku, usidhanie hii dunia yetu iko peke yake. Usiwahi fikiria hivyo tena. Nitakutolea andiko. Kuna dunia nyingi ambazo hazijaingia kwa dhambi. Na msikie vizuri, sijui kama watu woi woi. Sikieni. Unaona watu wanazunguka zunguka wanatafuta riziki. Mjue kuna mbingu nyingi ambazo zinatuangalia. Wale ambao watashinda the final controversy. Shetani alidai ataweka kiti Sikia sasa, Ufunuo 13:1 mpaka 3.
chake.
Sikia.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Yohana anaonyesha serikali ya mwisho duniani ya kupinga mambo ya Mungu ikiinuka duniani. Twende.
Mwenye pembe 10 Na vichwa 7.
Nani? Soma.
Na juu ya pembe zake ana vilemba 10.
Alafu
Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Twende.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya ndubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
na miguu na kinywa, Haya, sasa sikia point. Kisha Shetani
yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Kumbe shetani atampatia huyo mnyama nguvu na Shetani alidai mbinguni ataweka kiti Kama shetani angekuja hivyo na kiti yake aweke, kuna mtu angekuja?
kiti chake. Hakuna.
Si kila mtu anakitimua mbio. Lakini ameweka kiti chake nyuma ya huyo na hakuna mtu anajua mpaka leo.
mnyama,
Ndio naona Mungu akasema nitafunua. Sasa hii lazima usome ujue, maana hapa ndio kuna kiti cha mwisho ambacho kitatawala dunia na kuondoa watu kwa Mungu hapa. Kwa hivyo lazima tumjue mnyama. Ndio unaona kipindi chetu wale wataokolewa saa hii lazima tumshinde mnyama. Lazima tushinde mambo manne. Soma kitabu cha Ufunuo 15 mstari wake ni wa pili. Sikia.
Inasema
usiende tu kanisa Bwana. Aya, soma vitu Bwana, unaweza kukaa kwa shida. Sikia Revelation 15 verse 2. Sikia.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo.
Yohana ameonyeshwa kitu kama mfano wa bahari ya kioo, na wale
inasema iliyochangamana na moto, wale wenye kushinda.
na Yohana wa Patmo anaonyeshwa washindi wameondoka duniani, washindi wale wenye kushinda
watokao kwa yule mnyama.
Lazima tumshinde mnyama Lazima tumshinde sanamu ya huyo mnyama,
na sanamu yake. na kwa hesabu ya jina lake.
Lazima tushinde hesabu ya jina lake.
Walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo wenye vinubi vya Mungu.
Tulia. Nao waimba Musa wimbo wa
nao waimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo.
Kumbe wale watashinda vile ambavyo Israeli ilishinda Si ndio huko ndio walimba?
Misri.
Wimbo wa Musa Wimbo wa Musa unalingana na nini sisi ambao tunaishi 2022 na huyu mnyama?
kabisa.
Unafaa kujua kitu kimoja, historia ya Biblia lazima ijirudie. Huwezi kuelewa kitabu cha Ufunuo kama hujaelewa kitabu cha Exodus. Si Musa ametajwa Exodus Ndio lazima tufundishe watu Biblia hapa.
kabisa.
Ndio unaona mimi nasikiaga wahubiri wengine wanasema mnyama ni shetani. Ulijuaje? Ulijuaje ni shetani na Musa ametajwa hapo? Ukitaka kujua mnyama Ufunuo 13 tuanzie kitabu gani?
Cha mwanzo pa.
Huko mwanzo wa Isaia 42 mstari wake ni wa 9.
Kabisa.
9 ni muhimu sana.
Inasema
hauwezi aya. 9 ni muhimu sana. Naona Isaia 42:9 9.
inasema Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa,
tazama, kama mambo ya uumbaji, mambo ya gharika, mambo ya vile shetani yaliangushwa. Mambo ya kwanza yamekuwa.
Nami nayahubiri mambo mapya.
Rudia.
Nami nayahubiri mambo mapya.
Mungu anasema anahubiri mambo kabla nina
mapya hayajatokea, na wapasheni habari zake.
Anasema mambo ya kwanza yamekuwa, na anahubiri mambo mengine Kuna uhusiano gani kati ya mambo ya zamani na mambo ambayo yanakuja, mambo mapya?
yamekwisha, mapya.
Isaiah 46 verse 9.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale.
Tukumbuke ama tusahau?
Tukumbuke.
Tukumbuke ama tusahau?
Tukumbuke Ya zamani za kale.
mambo Kwa nini?
Maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Mungu anasema tukumbuke.
Tukumbuke.
Endelea.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi.
Ehe.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
Rudia.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
Rudia.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
Ehe.
Na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
Rudia.
Na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
Nike cha Bwana,
Nikisema shauri langu litasimama, nami natenda mapenzi yangu yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukitaka kuelewa Revelation tuanzie kitabu gani?
Cha Mwanzo,
Genesis. Hatuwezi enda hapo direct. Maana Mungu anatangaza mwisho tangia Ndio unaona Ufunuo 13 imetaja Musa, si ndio?
mwanzo. Kabisa.
Si Musa ako Exodus. Sasa utaelewaje Revelation 13 na hujasoma Exodus? Unanielewa?
Hii
Hiyo ni platform ya kuelewa Biblia. The history of the Bible. Biblia iko na kitu kinaitwa history repeats. Historia inajirudia.
Inajirudia.
Shetani alipofukuzwa tangia mwanzo, ni wapi mara ya kwanza alijaribu kuweka kiti chake duniani? Ni katika shamba la Eden, si ndio?
Kabisa.
Akawashawishi wazazi wetu wa kwanza wasikubaliane na mambo ya Mungu. Dhambi ilipoingia, shetani alidhania ataweka kiti chake atawale dunia. Mara ya Mungu akaleta mwana kondoo akachinjwa, injili ya kwanza ikahubiriwa.
kwanza
Mungu akaleta vazi la mwana kondoo akapigwa knockout ya kwanza. Sikieni. Kutoka pale tunaona Kaini na Abel. Mungu anasema leteni kafara ya mwana
kondoo.
Lakini Kaini anasema kafara ni kafara, sitaleta mwana kondoo. Akaleta avocado, machungwa, watermelon na dania na nyanya zile fresh, akaweka hapo. Mungu akakataa. Anasema kafara ni ya mwana lakini wewe analeta maboga, vitu vya Mungu alikataa.
kondoo, shamba.
Kaini akamuua Abel. Shetani akasema ure, nitaweka kiti changu, nitatawala dunia kupitia kizazi cha Kaini. Mwanzo 4:25. Knockout ya pili hiyo. Sasa sisi kipindi cha mwisho ndio kiti inawekwa.
Inasema
Hii ndio inawekwa rasmi. Shetani anakaa rasmi. Hapa. Maana wakati wa Kaini na Abel alishindwa, hakuweka kiti. Soma Mungu alifanyeje? Mwanzo 4:25.
Adamu akamjua mke wake tena.
Adamu akamjua mke wake tena, na sio kwa jina. Twende.
Akazaa mwanamume,
Akazaa mwanaume,
akamwita jina lake Sethi.
Shetani akashangaa, nimeua Abel na tena Mungu ameleta ndume mwingine anaitwa nani?
Sethi.
Alafu Abel nani? Adamu akasemaje? Soma.
Maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Abili, kwa sababu Kaini alimuua.
Adamu akasema, Kumbe Mungu alileta ndume Shetani akashindwa mara ya ngapi hiyo?
mwingine. Ya pili.
Mara ya tatu ni wakati wa gharika. Nani? Ukisoma Biblia iko very interesting. Kama kuna subject unafaa kusoma inaitwa The Great Controversy. Ndio inakuja kuisha kipindi chetu. Mara ya tatu shetani akachukua kizazi cha Kaini akajaza udhalimu duniani, wakaanza kujenga, wakaanza kuwa watu wakorofi duniani. Watu wakatenda dhambi. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina, ingia na wale watataka. Mungu anaga hasara. Watu wakaingia moja baada ya mwingine. Ingieni woi, ingieni. 120 years. Wanyama ndio walisikia. Hata nyinyi mmejaribu. Sikia. Mmejaribu kipindi chetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua Nuhu alikuwa mwenda wazimu, watu wakimwangalia. Woi ingia, woi woi kutanyesha. Haya ya. Wacha nikwambie, hata kama mhubiri anakaa mwenda wazimu musikie, maana bado kulinyesha.
Kabisa.
Kulinyesha si mchezo. Na hiyo manguo yake alikuwa amevaa, kulinyesha mvua ya ajabu, watu hawakuamini. Unajua kulinyesha kwa nini? Nuhu alitangaza. Hebu soma Waebrania 11:7. Sikia.
Inasema,
Hebu sikieni kwa nini kulinyesha. Kwa nini watu hawakuamini? Nuhu alikuwa na ujumbe gani? Sikia.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado.
kwa Mambo yasiyo Kumbe alikuwa anatoa ujumbe wa unabii wa mambo inakuja kama vile tutasema hapa.
onekana bado. kufanyika,
Sasa hiyo ni shughuli yako kuamini, hiyo si yangu. Hata sisi tutatoa ujumbe wa mambo inakuja kupata Kila mtu ajipange.
dunia.
Mwenye anataka kuamini amini. Hata wakati wa Nuhu, kwani mvua ilikuwa inatoka wapi?
Hakuna mtu aliona maji ikitoka juu wakati wa Nuhu. Mwanzo 2:6, sikia. Hawakuamini.
Inasema
Sasa na maji ilikuwa inatoka chini. Kila mtu alizoea maji inatoka chini, ukungu, maji. Hakuna mtu aliona maji ikitoka juu. Alafu siku moja mzee anaamka asubuhi na matambara, ati mnajua maji itatoka juu. Nani angeamini? Mwanzo 2:6, sikia mahali maji ilikuwa inatoka.
Inasema ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Ukungu, maji Kumbe maji ilikuwa inatoka wapi?
Chini.
Mzee anasema maji itatoka wapi?
Juu.
Nani angeamini? Hata saa hii tutahubiria watu mambo yatakayokuja kufanyika.
Kufanyika.
Ndio naona Mungu anasema anatangaza mwisho tangia Kwa nini?
mwanzo.
Mhubiri 3:15, historia inajirudia mara ya tatu. Gharika, Mungu akaleta maji ikaangamiza dunia, akabaki na kizazi cha Nuhu. Shetani akashindwa mara nyingine. Kizazi cha haki kikazaliwa, kikaendeleza mbegu ya haki na kweli. Maana shetani alitaka kutawala dunia wakati wa gharika, akasema mimi ndiyo nitakaa dunia na kuweka kiti changu. Mungu akaleta maji akamaliza. Hata ya saa hii itakuwa hivyo. Unajua Sodoma ilikuwa na watu wengi, ilikuwa ni mji kidogo na ilikuwa na watu wengi. Mungu anasema vile alifanya Sodoma ndio hii dunia itafanywa. Unaona hii dunia sasa Mungu hawezi kuisamehe. Unajua ni kwa nini? Saa hii tukifufua makahaba wa Sodoma,
makahaba.
Unajua makahaba wa Sodoma walikuwa wanafunika mpaka uso, wanavaa skati mpaka hapa. Nikusomee. Makahaba sasa wale wanauza mwili, walikuwa wanafunika mpaka uso, anawacha ninja. Anavaa mpaka nguo mpaka uwezi. Yaani ukipita unajua huyo ni kahaba, vile amevaa nguo ndefu. Na leo wasichana ambao si makahaba, anavaa skati na taa na hii koti. Hebu sikia. Na ukisoma ndani ya ndio unaona hii dunia haiwezi kusamehewa na Mungu. Kama Mungu atasamehe hii dunia, watu wa Sodoma wafufuliwe wote, Mungu aombe msamaha.
Marko 6 kizungu.
Piga Marko 6.
11.
Twende.
Inasema, and whosoever shall not receive you, nor hear you, when you depart, then shake off the dust under your feet for a testimony against them.
Ati tupanguze mavumbi, pige pige miguu. Hii mavumbi itakuwa niyo nini? Ishara, testimony kwa ajili, ushuhuda kwa ajili ya wale ambao hawatasikia. Kwa nini?
Verily I say unto you,
Amin amin nawaambieni,
it shall be more tolerable,
itakuwa ni afadhali
for Sodom and Gomorrah in the day of judgment than for that city.
kwa Sodoma na Gomora Ndio hivyo ndio iko. Sodoma walikuwa na dhambi kidogo. Kizazi cha mwisho ndio iko na dhambi nyingi. Sikia. Mara ya tatu shetani alipojaribu kuweka kiti chake duniani ni wakati wa Nuhu. Mungu akaleta maji akamaliza hiyo kizazi, akaanza afresh. Shetani amekuwa akipanga hiyo ajenda zake tano, pole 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 pole. Sasa tunapofikia kipindi chetu hapa, ndiye anaweka kiti. Ufunuo 13 mstari wa 8. Dunia yote inakamatwa, kuanzia marais wa dunia, raia wa dunia na watu wanaokaa duniani wanaingia katika uongo wa mwisho. Ndio sababu corona ilikuja. Nitakuonyesha wapi picha hapa. Funuo.
Hii 13:8.
Ufunuo 13:8, soma.
Na watu wote wakao juu ya nchi,
Watu wote wakao juu ya nchi Mungu anasema wataingia kwa ibada ya uongo.
watamsujudu.
Soma.
Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Itakuwa ni dhambi kuingia hapo. Yaani baada ya maonyo Mungu anasema ukiingia pale ni shauri yako. Ndio unaona kuna mambo ambayo Mungu aliweka akiba. Shetani anapofukuzwa, Mungu akasema nitafunulia watu ajenda tano. Soma Warumi 16:25. Angalia hata Yesu anaposhuka. Yesu anahubiriwa katika ujumbe wa wakati kulingana na siri ambazo zimezungumzwa kwa vinywa vya manabii, Danieli, Ufunuo na Biblia yote. Yesu anahubiriwa kulingana na siri ambazo Mungu anafichua kwa vinywa vya manabii kulingana na wakati, the time. Soma, alafu tuulize ni nani alituambia tuchore? Ama ni sisi tuliamka tukakula ugali tukasema waacheni tuchore, ama ni Mungu alisema ichorwe? Lazima ni wajibu kwa nini tumechora. Haya, soma.
Inasema hii 16:25 kitabu cha Warumi.
Inasema sikia,
Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kuihubiri kwake Yesu Kristo,
kuhubiriwa kwake Yesu Kristo
sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele.
Kumbe kuna siri Mungu ameificha tangu Alafu
Zamani. Inasema ikadhihirishwa wakati huo kwa maandiko ya manabii.
Kumbe hizo siri zinafunuliwa kwa maandiko ya Danieli, Ufunuo, Yeremia, hizo siri.
Manabii,
Na hizo siri ziko kwa njia ya mifano. Ndio naona Yesu injili ambayo alihubiri, alihubiria watu kulingana na wakati. Hakuna injili inahubiriwa dunia hii kama haina wakati. Lazima uambie watu wakati tunaishi, waamini injili kulingana na wakati, the time in which they live. Na kupatia ushahidi. Yesu alipobatizwa alianza kuhubiri injili yake, na usikie vile alianza, mwalimu wangu.
Kabisa.
Marko 1:14. Marko, sikia, ndio tunakuja kwa injili yetu. Tunaanza na Yesu, tuende kwa ya Paulo na mitume, tukuje kwa yetu tuone kama zinafanana. Haya, Marko 1:14. Yesu huyo, sikia.
Inasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu,
Twende. The gospel of the kingdom. Alikuwa anahubiri, na usikie alisemaje?
Akisema, wakati umetimia, na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni kuiamini Injili.
Moja, mbili, tatu, Alianza akiambia watu tubuni muamini Injili. Alianza akisema nini?
Inasema wakati umetimia.
Yesu alikuwa anaambia watu Message ya kwanza ya the gospel ni gani?
Wakati umetimia. Wakati umetimia.
Message ya pili ya the gospel ni gani?
Ufalme wa Mungu umekaribia.
Message ya tatu ya the gospel ni gani?
Tubuni mukaiamini Injili.
Ukibadilisha hiyo reverse order, wewe hubiri Injili, wachana nayo. Ukibadilisha the first message inaitwa the time is fulfilled. Tunaishi kipindi gani? Ambieni watu tunaishi, where do we live in time history? Tuko wapi na agenda za shetani, tuko wapi? Ya pili, ambia watu ufalme wa Mungu umekaribia kiasi gani? Onyesheni watu. Unajua kuna mtu ataacha kunywa pombe akijua Yesu amekaribia, atawacha. Kuna watu wataacha kuishi double lives vile watu wanaishi leo. Mwalimu
Kabisa.
Sijui nitumie lugha gani hii. Wangapi wamewahi kusoma Ezekieli 37, the valley of dry bones? Na tumekuja kuwafundisheni nyinyi msome Biblia. Wacheni kusoma magazeti sana na siasa, oka, sijui nini. Unajua watu duniani kipindi cha mwisho watu ni wapumbavu kwa mambo ya kiroho. Sijui ni kwa nini. Unaona mtu anajua siasa ya ODM kutoka mwanzo mpaka. Nilikutana na mwingine town bwana, wanaume. Wanaume hatari bwana. Mtu amesoma pale KICC hapo nini? Archives, Kenya National Archives. Asubuhi saa alirauka, alitangulia jogoo kuwika, alikuwa amefika hapo. Anangojea mandugu wengine wanaanza kuchambua siasa. Na unadhania wewe wanaanza siasa 1900 huko okina Martin Shikuku walizaliwa na nani, walikuwa wanaenda wapi, Masinde Muliro sijui nini, sijui na sijui nini, ayaye. We siasa unacheza. Unadhania mtu ameenda kazi na suti, ameenda kupiga siasa. Kenya National Archives asubuhi mapema wamesimama hapo, mandume na magazeti wanachambua, yaani wanakuambia kila kitu. Muulize andiko moja kwa Biblia. Muulize wanafunzi wa Yesu ni wangapi, anakuangalia na meno. Yaani tunaishi kipindi ambacho watu ni wapumbavu kiroho, lakini wako na hekima kwa mambo ya dunia. Hapo utawapata. Mtu anajua players wote wa Manchester United kutoka 1900 mpaka leo. Hata wale wamecheza substitutes wote anajua mpaka saa hii. Anajua kwa majina mpaka wake zao anajua wake zao. Kama ni Cristiano Ronaldo, mke wake anajua jina, ako na watoto wangapi anajua, atakwambia. Muulize andiko kwa Biblia, muulize. Hata saa hii kuna wale wana betting. Mungu amekataa usibeti. Wewe chora chora juu ya meza na Mungu Isaiah 65:11. Nikupige nyundo kwanza. Ukikuja kwa mambo ya Mungu.
Wacha nikupige nyundo, hiyo ni nyundo kidogo lakini usitoroke. Ukiingia kwa Biblia ingia, wachana mambo ya dunia. Unaona watu wako kanisani na bado wanabet. Mani utashinda ngapi? Bwana asifiwe Mani, Bwana asifiwe Mani. Isaia 65.
Inasema wanaochora kwa meza ndio.
Hata saa hii wanaenda kuchora chora kwa meza. Unajua 2-0 2-0.
kwa ajili ya bahati.
2-0. Naona ikishinda 5 nini? Mungu alikuona, si ati unafanya kitu mpya. Mungu alikuona. Isaia 65:11. Sikia.
Bali ninyi mmwachao Bwana,
Kwanza mmemwacha Bwana kabisa, hamjulikani mbinguni. Twende.
na kuusahau mlima wangu mtakatifu, na kuiandika meza kwa ajili ya bahati.
Soma. Ati wanaandika juu ya meza kwa sababu ya nini?
Kwa ajili ya bahati.
Ndio naona Mungu hawezi kupatia mtu pesa nyingi mara moja. Hakuna Mungu anapana. Mungu hawezi kupatia pesa nyingi mara moja. Ati si ni shida hiyo jackpot jameni. Si ni shida hiyo jackpot. Mungu apeanangi jackpot. Methali 15. Wewe unacheza na Biblia. Jackpot ya nani? Mzee sikia, usiende kucheza kamari unaingiza Mungu mahali hayuko. Ni kama kuchukua bangi unaenda kuuza police station bangi. Sikia.
Hii 13:11 kitabu cha Mithali.
Mungu apeanangi pesa nyingi mara moja. Vijana msikie, fanya kazi. Mungu ati leo uko na 50 kwa mfuko, kesho unataka ukuwe na milioni 10. Hapana, si Mungu. Sikia, sikia.
Inasema mali iliyopatikana kwa haraka,
Mali iliyopatikana kwa haraka Wanawake watakula sigara, pombe, hiyo vitu.
itapunguka.
Yaani utashindwa hata ununue nini? Ninunue gari ama shamba ama niende na wanawake. Umechanganyikiwa. Mali iliyopatikana. Yaani umepata milioni 10 mara moja, pa ndio hii. Kitu ya kwanza ni wanawake anafikiria.
Pombe ya pili.
Mungu hawezi kupatia nyingi.
Hii
Hawezi, afanyangi kazi kama hiyo. Mali iliyopatikana kwa haraka Mpatie miezi miwili.
itapunguka.
Umeona mwingine alichiba banki huko akiiba, aliiba 50 million. Alifanya nini? Si alipata haraka? Alifanya nini? Alienda akachukua mwanamke mrembo akampatia kwa nyumba, kaa hapo, mimi ni mdosi. Mrembo akajirekodi. Askari wakakuja the next day. Itaenda. Yaani anapatia milioni 10, akili inaenda mteja, anaacha chini ya kitanda. Sasa Mungu afanyangi kazi kama hiyo. Mali iliyopatikana kwa haraka Alafu
itapunguka. bali yeye achumaye kidogo kidogo, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa.
rudia, Hata kama unakulanga ugali na miwa, Mungu anapeana aje?
Kidogo kidogo, kwa haraka.
Apeani Basi. Mimi sisemi hutapata, hutashinda jackpot, sijasema hivyo, lakini si ni shetani amekupatia, si Mungu Mimi sikusema huwezi kushinda.
kabisa.
Ulisikia nikisema hutashinda? Si shetani yako na mali Mathayo 4:4.
kabisa.
Unacheza na Biblia. Mimi sijasema hutashinda. Oh, pastor anakataa tusije. Mimi sijakataa, nimekusomea Biblia, uchaguzi ni wako. Mimi sijasema usicheze, mimi najaribu kukusaidia. Wewe cheza tu, lakini usijitafutie mlango ile unaingia nayo mbinguni. Kama utaruka fence ni wewe unajua. Haya, soma.
Inasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu.
Ibilisi akachukua Yesu mpaka juu mji mtakatifu. Alafu
hii 8 pale. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno.
Huyo huyo shetani mwenye ameweka kiti kwa huyu mnyama. Na usikose mkutano, hapa kuna maneno.
Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu.
Shetani akamwonyesha Yesu miliki yote ya dunia, wanawake, pesa, pombe, magari, manguo. Ai.
Na fahari yake.
Akamwonyesha fahari, manyumba makubwa. Yaani alimuonyesha kila kitu. Alimuonyesha movie kidogo pa pa pa. Alafu akamwambia nini?
Akamwambia haya yote nitakupa.
Haya yote nitakupatia
ukianguka kunisujudia.
Kumbe shetani yako na mali anaweza Kwa hivyo mimi sikusema huwezi kushinda jackpot, sikusema hivyo.
kupeana.
Unaweza kupata. Lakini usimistake useme, "Oh, thank you Jesus, thank you Jesus." Mungu atakupiga kofi. Usipeleke shukrani mahali haistahili. Ndio naona Mungu alisema pesa ya ukahaba, pesa za kamari usipeleke kanisani. Kumbukumbu la Torati hapa kuna maneno. Iwe. Pesa Ya kuuza sigara, pesa ya kamari, pesa za haramu unaibia watu. Hizo pesa hizo usiwahi pelekea Mungu, maana hataki. Mungu amekataa. Wapi? Methali wapi ile?
Kumbukumbu la Torati
23:18. Sikia.
Hii inasema.
Sikia.
Hii inasema hivi. Usilete ujira wa kahaba.
Pointi ya kwanza, usilete ujira wa kahaba ama
wala mshahara wa mbwa.
Mshahara ya mbwa. Mbwa ni mwenye anajua kweli amekataa, anafanya vitu vyake na anapata pesa. Mshahara ya mbwa usilete wapi?
Katika nyumba ya Bwana Mungu wako.
Kwa nini?
Kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana.
au Kwa hivyo ukiuza sigara, somesha watoto, kuleni, usipelekee Mungu. Miraa, pombe. Nasikia mzee? Ama uko na biashara ya betting, vitu kama hizo, vitu haramu Mungu amekataa. Ama unauzia watu mikebe ya makaa, umebonda bonda, mwizi. Kula na watoto wako. Methali 11:1. Kwani mnadhania hatuwajui? Unajua nilipita mahali nikashangaa, hii mboga wa mama anauza, mbona inakuanga na maji na jua imewaka? Ala. Kumbe anataka ukikamata mboga hivi iko na maji, unaona ni nyingi. Ni mwizi kabisa, anajua tu anakuibia. Mwizi tu. Hiyo ni 100. Ni mingi. Ni mingi, usijali ma. We jaza jaza hapo, enda kwa nyumba. Maji kauke kauke. Fika kwa nyumba upike, inatoshana na hii ngumi. Na ukinunua ulidhania watakula watu 10. Saa hiyo unakula peke yako na hautashiba. Nashangaa hizi mboga haziishagi maji. Na ni watu wa kanisa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, Bwana asifiwe. Na ni mwizi anaibanga watu mboga. Na makaa, wamebonda bonda mikebe ya makaa, wezi. Fanya biashara. Unaona? Shetani katika nchi kavu wako na bidii. Asilimia kubwa ya watu. Wewe unadhania unanunuaga mchele kilo 1 kwa hiyo duka. Amepiga tupa. Amepiga tupa mnyama. Navuruta kamba. Inaanguka pande hii. Wewe huna habari. Yaani dunia iko na shida. Hebu soma Methali 11:1 tujipange hapa kwa hii uwanja.
Mizani ya hadaa.
Mizani ya kuwaibia watu, ya kuwahadaa watu Alafu
ni chukizo kwa Bwana. bali vipimo vilivyo sawa sawa Humpendeza.
ni nini? Unaona? Huyo ni Mungu. Wewe unataka kuniambia Kitengela peke yake watu wenye haki ni wangapi?
Wachache sana.
Wenye haki. Mimi sisemi wale wanaenda kanisani, wenye haki. Mwenye uzangi makaa mikebe imebonda, yani imesimama kabisa. Niona ndugu mwingine anadanganya mama asubuhi. Ameenda amenunua kiatu 200, anakuja na anauza 1500. Mama anakuja anasema, kiatu mzuri, pesa ngapi? 1500. Oi, niko na 14. Haki mama, hiyo 100 ndiyo faida yangu. Ati amesema nini?
100 ndiyo faida yake.
Unajua malaika wanasikia. Wewe huna habari, wewe fanya tu vile unataka, ibia watu, fanya 100 ndiyo. Malaika wanarekodi dhambi zote. Soma Mhubiri 12. Na ukuje kesho. Kuja kesho ndio uone ni nani wanaenda mbingu. Hii mbingu ya Mungu. Pengine ujenge yako juu ya mti. Jenga yako uingie. Wewe endelea kuibia watu, fanya magendo, uza sigara, pombe, fanya vile unataka. Tuko hapa kusema ukweli. Kama unapenda ukweli wewe kuja. Iba, fanya vile unataka, fanya vile. Hebu soma hiyo Mhubiri 12:13, sikia Ecclesiastes.
Inasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
gani Soma.
Mche Mungu nao uzishike amri zake.
Kwa nini?
Maana kwa jumla ndiyo impasaye mtu.
Maliza.
Kwa maana mtu Kwa maana Mungu
Ayayayaya. Kwa maana Mungu
ataleta hukumuni kila kazi.
Ati
kila kazi.
Kama unauza pombe, ujue kazi yako italetwa kwa hukumu na utasimama hapo. Simama hapo, ndio ulikuwa unauza pombe. Usimama hapo. Yaani kazi na mwenye hiyo kazi mnasimama hapo. Unacheza? Mnacheza? Kila mtu na kazi ile alikuwa anafanya. Mwenye kuuza samaki simama. Vitabu, vitabu. Mungu anasema ati wewe ulikuwa unaenda kanisa simama. Mambo ya kanisa wacha. Kila kazi tunaanza na kazi. Mama Kamau, kazi yako ilikuwa gani huko?
Wewe ulikuwa ni wa kumi kumi, simama pande hii. Na wewe ulikuwa unauzia watu getheri, umeweka Panadol, simama hapo. Wewe unaweka usiku Panadol na malaika wameona. Wanaume wamelewa. Huyo mtu anashangaa, na ile githeri ni tamu, kumbe ni Panadol. Watu, hebu rudia andiko. Githeri za Panadol, githeri za Panadol zimejaa.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi.
Ngoja, kuna kazi nyingi hapa. Kuna wale wanauza miniskirt. Wanauza ni kazi, anasomesha watoto. Malaika wanarekodi kazi zote za watu.
Manywele pale.
Kuna wale wa kusuka manywele na kukutia watu peace. Mungu ako na kila kazi. Hata mimi ile kazi nafanyaga mchana, si Mungu anaijua Kwani kusuka nywele ni dhambi?
kabisa.
Timotheo wa kwanza 2:9. Angalia watu waamini.
Vivyo hivyo.
Vivyo hivyo.
Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Si kwa kusuka nywele.
Rudia.
Si kwa kusuka nywele.
Na hizi saloon si ni kazi? Si Mungu atawaleta mmoja mmoja Hatari sana.
kabisa.
Hapo mtu ataniambia kesho, bwana mmeanza kuhubiri nini hapo? Si ni Biblia tunahubiri. Wewe unaona tunahubiri nini? Sasa unajua kuna mtu ameanza kupanga panga. Sasa vile mmekuja ninaona ni kama sasa ni kelele. Nilikwambia kwa nchi kavu peke yake shetani ana malaika wengi. Kila mtu anaweza gawiwa 7 7 7 na watabaki mabilioni. Kazi ya shetani ni kutokufanya watu waamini kweli. Yaani watu hawaamini mambo ya Mungu hivyo tu. Usiamini mambo ya Mungu. Anafanya watu wasiamini. Angalia ile andiko pekee. Na kama wewe ni pastor leo, kama kuna andiko ama sermon itakutoa jasho, enda hubiri. Rudia hiyo Timotheo wa kwanza 2:9. Enda hubiri hiyo.
Vivyo hivyo.
Enda uweke sermon 1 Timothy 2:9 uanze. Vivyo hivyo.
Inasema vivyo hivyo. Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Anza na wanawake, waambie wafunike uchi wao vizuri, wasivae longi, wasivae miniskirt. Yaani wafundishe kwa Biblia, uone ni nani atabaki amekaa hapo akitoa sadaka. Twende
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
Maliza.
Si kwa kusuka nywele.
Rudia.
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 Si kwa kusuka nywele.
Enda hubiri hiyo, uone ni wangapi watabaki hapo. Enda ujaribu. Shetani anajua. Shetani hana shida na watu kwenda kwa ibada, kuimba. Ako na shida na wale watakubaliana na ukweli na kujua mbinu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, tunataka kumaliza. Sasa soma maandiko mawili. Mungu akasema iandikwe, na Mungu akasema nimetangaza mwisho tangia Kwa hivyo ndio tuelewe kitabu cha Ufunuo.
mwanzo.
Lazima tuanzie kitabu cha ili tuweke platform, maana great controversy ilianzia mwanzo.
mwanzo
Na shetani anakuja kuimalizia hapa. Mpango wa shetani ni kuondoa kweli. Yohana 17:17 na anzia 8:44. Alafu tutasoma 17:17 tumalize. Haya, soma
Yohana 8:32.
8:44.
44.
Sikia, sikieni.
Inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
nani? Na nini?
Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Haya, sikia.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Tangu mwanzo akitaka kuweka kiti chake atawale dunia. Alikuwa na
muuaji.
Si Kaini aliua Abel si ndio?
kabisa,
Endelea.
Wala hakusimama katika kweli.
Asemapo,
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Asemapo, husema
asemapo uongo, yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo.
Haya, soma andiko la mwisho, John 17 verse 17. Kesho tunaanza kitabu cha Danieli.
Watakaza katika hiyo kweli.
Yesu akasema tutakaswe katika kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Rudia.
Watakaza katika hiyo kweli.
Watakase kwa ile kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu nisalamie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wamependa na wamefurahia ujumbe wa jioni ya leo? Tunataka kuomba. Bwana wabariki sana. Amina. Hebu niwaulize, wangapi wako na Biblia kwa nyumba? Mimi niko na kadhaa. Kama uko na Biblia inua mkono. Kwa nyumba uko nayo yako. Bwana akubariki sana. Tunawahimizeni watu wasome Biblia ndio tuweze kustahimili siku za mwisho, maana shetani ako na mbinu nyingi. Kwa hivyo lazima tukae katika Haya, kitu kingine ninakushauri, kesho ukija kwa mkutano tafuta kalamu na mahali unaweza kuandika.
kweli.
Tuko pamoja? Usikuje tu kwa mkutano. Kama unaweza kubeba Biblia yako kuja nayo. Kama huwezi kubeba, tafuta mahali unaweza kuandika, ndio ukienda nyumbani utapitia. Ukue kama Waberoya. Waberoya walikuwa wanasikiza Paulo, wanaenda nyumbani kuconfirm kama alikuwa anasema ukweli. Hata wewe fanya hivyo. Ukija kwa mkutano, kuja na mahali unaweza Wangapi wanasema kwa neema ya Mungu kesho nitatafuta mahali nitaandika?
kuandika.
Nyosha mkono hivyo, tunaomba tufunge mkutano. Wacha tuombe. Nyosha mkono, tunaomba walioketi, tunataka kufunga. Bwana abariki. Bwana abariki sana. Leo ni siku ya pili moto. Mungu atujalie neema. Na ningependa mkienda manyumbani ombeeni mkutano huu. Ati nimesema nini?
Ombe mkutano.
Ombeeni mkutano ili Mungu alinde mkutano na Mungu aturuhusu tuendelee na mkutano hapa, tuwafundishe watu kweli. Tunaomba, nyosha mkono. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba, umekuwa mwaminifu kwetu, neno lako ni taa ya miguu yetu na ni mwanga wa njia zetu. Sifa na utukufu zikurudie, kwa sababu umetujalia neema ya kujua mambo mengi. Ni siku ya pili ya mkutano huu, mikono yetu tumeinyosha kwako Bwana, tupiganie, tushindanie. Saidia kila mmoja wetu, kusiwe na yeyote atakayepotea, tuokoe katika ufalme wako. Umetuletea ujumbe wa ajabu, ujumbe wa malaika watatu unaofunga historia ya dunia. Andaa mioyo ya watoto wako katika maeneo haya, wale watakaopokea na ukubali ujumbe huu, wengine wataupokea kama ushuhuda. Jina lako litukuzwe. Zaidi ya yote, tulinde na malaika watakatifu, tuhifadhi, bariki biashara zetu na shughuli zetu za siku zote, tukumbushe tukushukuru kwa kila jambo. Tunaombea kila mmoja aliyeko katika maeneo haya, waliosikiliza neno katika mahali pao pasiri na waliojitokeza kwa uwazi wakasikiliza pamoja nasi. Linda kila mmoja wetu, tujazie mahitaji yetu, tuongoze kupitia malaika watakatifu. Tukubalie tukutanike kesho kwa ajili ya utukufu wa jina lako, mapenzi yako yakitimizwa kwa kila jambo, kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi. Tumeomba na kuamini. Amen. Bwana abariki sana. Salamie mwenzako, amani ya Mungu. Hata mimi nakuja kukusalamia.
Haya, mubarikiwe sana watu wa Mungu.